Naam, karibu sana, karibu sana na asante pia kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV na kuendelea kupata matangazo yetu na kuyasikiliza pia kupitia Baraka 1 FM ambayo ni kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sauti ambayo uko unaisikiliza ni the one and only in town Rajab Akili Kabonga. Ni vitu ambavyo tutakwenda kushare kwa pamoja, so karibu tena na napenda kuona kwamba wote tunakuwa tuko tunaungana mkono mara kwa mara ili kuweza kusukuma ili gurudumu mbele. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea sasa hivi na kwamba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anawekwa pressure sana na Marekani ili aweze kukubali mazungumzo na M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo RDF ya Rwanda. Na pia kitu kingine ambacho tutazungumzia ni kuhusiana na usalama ambao uko unaendelea kwa Kivu ya Kaskazini baada ya jeshi la taifa FARDC kuweza kuwahukumu kifungo kuwahukumu kufa makamanda 25 wa FARDC ambao waliweza kukimbia katika uwanja wa vita na kusababisha mauaji, ubakaji na kuiba pia mali za watu wakati wanakimbia vita. Ni baada tu ya kuanguka kwa Kanyabayonga na maeneo mengine ambayo ni jirani ya Kanyabayonga ambayo yanaangukia mikononi mwa waasi wa M23 na RDF ya Rwanda, huku akiwa na bwana Corneille Nangaa kupitia Alliance Fleuve Congo. So hivi ndio vitu viwili ambavyo tutakwenda kuvichambua kwa uhakika zaidi na kupata uhalisia zaidi wa mambo ambayo yako yanaendelea. So ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, kuendelea tu ku like na kusubscribe Baraka1 TV. Karibu sana na tuungane wote kwa pamoja. Rajab Akili Kabonga. Ila kwanza Baraka1 TV tunatoa pole sana kwa Sadi Baba, msanii wa kizazi kipya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarafani Uvira na ndani ya jiji la Uvira pia, ambaye ameweza kumpoteza baba yake mzazi. Tunatoa zetu za rambirambi kwa Sadi Baba na pia Mungu aweze kumpa nguvu, amlilie mzee wake vizuri, maana alikuwa ni mzee wetu pia. Na nakumbuka mzee niliwahi kukutana naye wakati fulani hivi, kuna msaada tulipeleka pale kwa shule ya Lubimbi, maana alikuwa ni prefet pale, alikuwa ni kiongozi mkuu wa shule. Kwa hiyo ni mzee ambaye nilikuwa namfahamu kibinafsi, kwanza babake nilikuwa namfahamu na tuliwahi kupiga story kaza kaza. Ni mzee mmoja cool, alikuwa yuko vizuri tu. Kwa hiyo tupata hizi taarifa tumesikitika sana, na wanasema kwamba alichokitoa Mungu amekitoa na kazi ya Bwana haina makosa. Imekuwa sasa hivi ni wiki na siku kadhaa zimepita. Wiki sio na siku kadhaa, ni wiki tu ndio imekuwa imekamilika tangu Kanyabayonga iweze kuangukia mikononi mwa M23, na hii inatafsiriwa kwamba ni hali ambayo iko ya kudumaza sana na ni hali ambayo inaleta wasiwasi mkubwa. Naona kwa sababu hali ambayo iko inaendelea ni kama vile tunataka kurudi tena wakati wa AFDL mwaka wa 1996, wakati AFDL ilikuja na Rwanda na nchi zingine pamoja na Mzee Laurent Desire Kabila ambaye alikuwa anaiongoza AFDL, ambaye alikuja kuingizwa ndani ya AFDL na kuweza kupindua AFDL. Na ndio hali ambayo M23 sasa hivi wako wanaonyesha, sababu ukiangalia M23 ambayo ilikuwa kabla ya Corneille Nangaa kwenda kujiunga na M23 na M23 ambayo iko sasa hivi iko na tofauti sana. Corneille Nangaa baada ya kujiunga na M23 imekuwa iko na nguvu zaidi, na pia wamekuwa wakipata sapoti kubwa sana kutoka kwa wananchi, kwa sababu wananchi wengi wako wanaanza kujiunga na M23 na wanaanza ungana na jeshi la M23, wamoja wanaingia jeshini, wengine wanaingia katika upande wa siasa. So hii inakuwa iko inawapa nguvu sana M23 na wanasababisha kuwa wanaanza kupiga na kuanza kuchukua maeneo mengi tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo awali. Lakini hii yote serikali ya Kongo ni kama iko nafumbia macho hivi, na serikali ya Kongo iliweza kukataa katu katu kwamba haitazungumza na wahalifu Ilikataa itaongea na wahalifu, lakini kwa hali ambayo iko inaanza kuonekana, ambayo iko inaanza kuonekana ni kwamba serikali ya Kongo italazimika tu kuweza kuongea na wahalifu. Licha kwamba rais mwenyewe aliweza kataa, lakini sasa hivi kuna pressure ambayo iko nyuma ya Wamarekani. Wamarekani sasa hivi wameanza kumtia Felix Antoine Tshisekedi pressure kwamba hafanye chini juu, aweze kusitisha mapambano na akubali cessez-le-feu, yani kusitisha mapambano, amani itulie, na akubali kuweza kuzungumza na M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Corneille Nangaa. Unaona kazi ya Marekani huko. Kwa hiyo sasa hivi Felix anajikuta yupo katika yupo njia panda. Yupo njia panda. Je, atakubali matakwa ya Marekani? Atakubali kufanya ambacho Marekani wanataka ama atafanyeje? Je, atasikiza wananchi? Kwa sababu yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza. Alizungumza na serikali yake yote, anazungumza kwamba hakuna negotiation yoyote na waasi. Hakuna mazungumzo yoyote hili na waasi. Waasi waweke silaha chini na waweze kurudi kwao Rwanda, na wale ambao wakongomani waweze kuwekwa kwenye makambi ili wabaki kama raia wa kawaida. Na waasi wakasema sisi hatutaweka silaha chini, tunakubali tuzungumze tuweze kugawanya madaraka. Yani hicho tu ndio ambacho wako nakimbilia. Sasa hivi pressure ambayo Felix iko anapata inakuwa ni kubwa. Unaona serikali ya Kongo iko na mapungufu mengi sana. Tu unajiuliza kwamba viongozi wa Kongo eske wanawazaga? Mimi nasema hivi kila siku. Eske viongozi wa Kongo wanawazaga? Eske wanaangaliaga nchi zingine jinsi ziko zinaenda? Diplomasia ya Kongo wanafikiriaga nini? Kongo ndio nchi pekee yenye haina position. Haina position hata kidogo. Haujui kama yuko ngambo ya nani, yuko ngambo ya nani, ataungana na nani, hakuna. Yaani ni helele helele. Unaona? Sasa hivi kila mtu anajua kwamba Marekani, Ufaransa, Uingereza na OTAN yote kiujumla, waseme tu nani, ba occidentaux presque wote wako nyuma ya M23, donc nyuma ya Rwanda pona Paul Kagame na wenzake. Wote wanajua. Lakini hao hao tena ndo serikali ya Kongo iko inaenda tena ku negotiate nao. Wanafikiria kwamba diplomasia yao itafanya kazi. Hivi kweli inawezekana? Unaona? Hii swala haitawezekana hata kidogo. Tu tunawaza. Wewe mtu alikuwa anaingia kwako anaiba kupitia dirisha. Sawa, na anaiba tu vizuri tu. Hautamtoza kodi, anaiba tu vizuri bila shida. Kisha uje umwambie, bwana unaona jinsi uko unaibia dirishani ni vibaya, wewe njoo tu mlangoni, uko unaingia mlangoni, kisha hapa mlangoni utakuwa unaniachia asilimia zangu hivi na unachukua hivi. Inawezekana? Wakati dirishani alikuwa anachukua tu bila kuacha asilimia yoyote ile. Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna ugumu. Unaona? Kunakuwa kuna ugumu na haitawezekana alikuwa anakuja kuiba Kongo kupitia dirisha umwambie aanze ingilia mlangoni. Na ndio hii ambayo Rwanda iko nafanya kwa support kutoka kwa nchi za magharibi. Wao wanazoea kwamba wakitumia Rwanda ndo wako wanachuna, wako wanavuna rasilimali za Kongo, wanazibeba huko ambako wanabeba. Leo Rwanda ndo premier pays producteur ya coltan. Est-ce que Rwanda iko na coltan? Est-ce que Rwanda iko na cobalt? Rwanda iko na or, walitoa wapi? Hakuna dhahabu ambayo iko Rwanda. Lakini leo Rwanda ndo wako wanatengeneza zile na wako wanaziuza kwa bei kubwa sana kwa soko la kimataifa. Alafu Kongo ambao wanategemea kwamba wao ndo wenye ile rasilimali, wako wanakosa kufaidika na kile ambacho wanatakiwa wakipata. Kwa hiyo hali kama hii inapelekea nchi ya Kongo kuwa katika wakati mgumu sana. Viongozi wa Kongo wanafanya Kongo iwe katika hali ambayo ni ya kudhalilishwa. Hali ya kudhalilishwa, hali ambayo mtu ukimwambia jambo anafikiria kwamba anasema hivi hawa watu wana akili timamu ama wanaendeshwaje? Unaona bwana.
Kwa hiyo hii vita ambayo iko inaendelea sasa hivi ni vita ya kisiasa na ni vita ambayo Rwanda inapewa support kutoka kwa Marekani na nchi zingine kubwa za Ulaya ili waendelee kuiba na kupora mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na viongozi wetu wanajua hivyo, lakini uzembe wao na upuuzi wao ndio huko unapelekea unakuta kwamba mambo yote yanakwama, mambo hayaendi vile ambavyo wananchi walikuwa wanatarajia. Maana wananchi wanahangaika kwa kukosa karibia kila kitu, lakini wao viongozi wanaridhika na maisha ambayo wako wanaishi, kwa sababu wanaiba, wanakula vizuri, watoto wao wako vizuri. Kwa wale wananchi wa chini, wao wanakuwa kwa wanateseka sana tena sana sana. Kwa hiyo ujumbe wa serikali ya Marekani uliweza kumcontact Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kuweza kumwambia hali ambayo iko inaendelea, anatakiwa aweze kusitisha mapambano, na kusitisha kwake mapambano ni kuhakikisha kwamba anakubali matakwa ya M23 na RDF ya Rwanda ili waweze kuzungumuza. Yani yeye Marekani anamwambia lazima ukubali muweze kuongea na hawa watu, kwa sababu vita ambayo iko inaendelea, ona watu wako wanakufa, watu wako wanakimbia, watu wanahangaika. Sasa mkiendelea mpaka hivi itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo sitisheni mapambano na muangalie jinsi mtaongea na hawa watu. Marekani huyo. Na kitu ambacho mtakumbuka tu ni kwamba hapa juzi tu wizara ya balozi ya Rwanda iliweza kutembelewa na Marekani na kwenda kusaini mikataba mingine ambayo iko ni mikataba maalum ya nchi ya Marekani na ya nchi ya Rwanda. Sasa unajiuliza kwamba Marekani aende saini mikataba na Rwanda, mikataba gani ambayo atasaini na Rwanda? Na ni mikataba inahusiana na dhahabu na rasilimali ambazo ziko zinatoka Kongo, ndo wanaenda kusaini kule Marekani kwa ajili ya kuisaidia Rwanda. Na jeshi la Rwanda linakuwa linapewa silaha nzito, linapewa vifaa vikali, wanapewa huduma ambazo zinastahiki ili kuendelea kuisumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema kuna wanajeshi zaidi ya 4,000 wa Kinyarwanda wa RDF ambao wako ndani ya ardhi ya Kongo. Sasa hizi zote serikali ya Kongo habari inazo, lakini inashindwa kabisa kuweza kudhibiti haya mambo na kutafuta njia ambayo unaweza kutumia ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuondokana na udhaifu na pia na aibu hii ambayo viongozi wako wanaiweka kwa kuidhalilisha nchi ya DRC. Kwa hiyo ndugu zangu kote ambako mko mnasikiliza Baraka 1 TV na kuitizama pia mazingira ambayo yako yanaendelea. Felix yupo katikati ya nondo, Felix yupo katikati ya ukuta, akubali Marekani jinsi wanamwambia ama akatae, kwa sababu viongozi wa Kongo tayari wamekwisha kuonesha mwisho wao ni wapi, kwamba wako hawawezi kujiongoza wenyewe, hawana shwa, hawana chaguo. Angalia Ibrahim Traore, angalia Assimi Goita, angalia General Tiani. Unaona, hawa waliweza kujikomboa wenyewe na wakaamua kwamba sisi hatutaenda mlengo wa Marekani, hatutaenda mlengo wa hivi, tunafata mlengo wetu sisi ni huu hapa. Na leo wanaishi vizuri, nchi zao ziko zinaenda zinakomaa kushinda Kongo. Kwa hiyo viongozi, kama mnashindwa kujikomboa, kama mnashindwa kuchagua kwamba tutakwenda huku, basi watu wanasema kwamba viongozi wa Kongo ni waoga sana, waoga sana kwenye masuala ya vita, waoga sana wakisikia kifo. Unaona, hiyo yote ni shida. Lakini kwenye masuala ya detournement, masuala ya kuiba pesa ya serikali, sio waoga. Utasikia mtu anakula milioni 30 ya dolari, milioni 50, milioni 100 na zaidi. Leo kuna kesi ya Arena ambayo imetengenezwa Kinshasa kwa milioni 105, lakini inashindwa kukamilika. Angalia arena ambazo zimetengenezwa Rwanda za euro milioni 16 zimekamilika tena ya maajabu ya hali ya juu, lakini ya Kongo ya milioni 105 ya dolari inashindwa kukamilika. Unaona Kongo sasa ndio mkongomani sasa huyo. Unaona? Kwa upande wa kuiba fedha za serikali ni rahisi sana, lakini kwa upande wa kuwaza tutawaza nini juu ya kesho, nchi itaishije kesho, ni shida. Kwa hiyo Felix atalazimika tu kuongea na M23.
Hapa atakuwa hana chaguo. Kama ataendelea kuwasikiliza Marekani, atakuwa hana chaguo, itabidi aweze kuwasikiliza wa Marekani, na akiwasikiliza wa Marekani tunarudia tena kule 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 tena RCD Goma, CNDP na wengine jinsi walivyokuwa M23, tena tutaanzalia tena infiltration ile mabrassage ma insertion ndo zitakuja tena. M23 ambao tuko tunaona pale wenye Rwanda wote tena wataingia FARDC kama atakubali. Kama atakubali negotiation, hali ndio itakuwa iko hivyo. Kwa hiyo kila mkongomani anaombwa kuwa makini sana na kuweza kuhakikisha kwamba ana fair shake kwa mtu yeyote ule mwenye atajaribu kuharibu unité na usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi sana wanasiasa. Wanasiasa wako na tamaa moja mbovu sana. Wanasiasa wako na tamaa mbovu sana. Yaani wao ambacho wanakuwa wanafikiria ni maslahi yao tu. Zaidi sana wanasiasa wa Kongo. Na hivi jinsi hakuna jela Kongo ya wanasiasa ni shida. Na hivi jinsi wako na ile system nyingine ya kusema mwanasiasa akigonjwa tu kidogo, yani saiko naiba ayagonjwa. Wakimtia tu makala kidogo, 2 jours 3 jours une semaine, unasikia anagonjwa. Na akianza gonjwa wamtoe pale, wampeleke Ulaya, aende atibiwe Ulaya. Hebu fikiria ile milioni ya fedha ambayo ulikuwa naiba, kwa nini msijenge hospitali Kongo? Lakini huyu aende atibiwe wapi? Ulaya. Na akifika kule hatarudi tena. Kwa hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea. Tuombee rais, tuombee nchi ili mambo yaweze kwenda mbele. So hivyo tutatokana na shida ambayo watu wengi hawaioni kwa sasa hivi, lakini kwa siku za usoni mtakuja kuona. Unaona kuna vijana wengi ambao hawakuona vita ya Nonansis ya AFDL gisi ilikuja. Ndio maana utakuta Kinshasa watu wanacheza muziki tu, lakini saa vita itaingia Kinshasa ndio saa mtaelewa. Felix vita yote inafanyika ya AFDL hakukuwa Kongo, alikuwa Belgique. Na gisi ni rais, c'est comme si haiko naona kitu. Angoe sasa vita itaingia kumlango ya Kinshasa ama kwao Kasai kule, ndo senye ataelewa. Unaona? Kule ndo saa yenyewe ataelewa. Kuna watu wa M23 sasa hivi wako wanazungumza, wanatuma maujumbe ya ajabu ajabu. Wako wanamtaka Felix. Yeye na community yake ya Wakasai wako wanamtaka Felix. Unaona? Kwa hiyo tusiwape watu nafasi ya kuharibu serikali, ili tutakuja kulizungumzia baadaye, ili uone jinsi gani watu wako wanatafuta njia ya kuharibu serikali, tena ukute ni wale wale ndio watakuja tena kuharibu serikali. Ni sawa leo na Union Sacrée, ni wale wale ambao walikuwa tupiga na Joseph Kabila, wezi wala rushwa wala hai, watu wa ovyo ovyo, tena ndo wale wale ambao wamerudi Union Sacrée. Kwa hiyo ndugu zangu, hali sio nzuri kwa Felix. Felix amekuwa katika wakati mgumu, hana maamuzi, hajui afanye nini, ashike cha wapi, aanze wapi. Sababu hivi karibuni alikuwa pia katika kikao na mawaziri wake pamoja na waziri mkuu, sababu waasi wako wanafikiria kusonga mbele, hawatakuja tena Goma, wanaanza panda sasa Lubero, Lubero waingie Butembo, Butembo Ituri yote nikianguka wanashuka. Kwa hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea hivyo. Na kitu cha pili ni kwamba wale wanajeshi ambao walikimbia Kanyabayonga, baadhi yao ya tuliweza kutangaza hizi habari kwamba wanakimbia na wameenda wanafanya mambo ya ajabu ajabu njiani. Kwa hiyo wameweza kupewa kile ambacho wanastahili, kwa sababu kama mtu unakuwa ni mtukutu unafanya mambo ya ovyo ovyo unapata kile ambacho unastahili. Wanajeshi zaidi ya 20 wameweza kuhukumiwa kifo. Wanajeshi hao wa FARDC wamepewa hukumu ya kifo baada ya kuweza kuvuruga na kukwepa pia konsinyi za kijeshi. Unaona jeshi lina mitindo yake bana. Kwa hiyo kama unakwepa mitindo ya kijeshi basi wewe utakuwa hauna nafasi ndani ya jeshi. Na jeshi letu la FARDC ni jeshi ambalo liko kubwa, lakini linakosa discipline. Ili swala tuwe tunaliweka wazi, jeshi la DRC halina discipline. Vijana ambao wako naingia jeshini hawana discipline. Wengi wao unakuta hawakusoma, hawakulelewa mazingira mazuri, Ni wale ambao wameshindwa na maisha, walikuwa wezi, vibaka, walalahoi, hao ndio wako nakimbilia jeshini. Na kwa kuwa jeshi letu pia limekufa, wako wanachukua chukua tu kuongeza tu idadi ya watu. Unasikia oh, wanajeshi 10,000, 20,000, lakini wote vichwa hamna kitu, maji tu. Sasa hao ndio wako wanachukua, wanawapeleka kwenye mafunzo, wakirudi hawana kitu. Unaona, hawana kitu. Kwa hiyo hawa wamehukumiwa kifungo cha kunyongwa, cha kufa. Yaani hao ni kuuliwa tu, kama ni kupigwa risasi, kama ni kunyongwa, wananyongwa hadharani na mambo yanapita pale. Walifanya nini? Hawa kwanza walivuruga zile taratibu za kijeshi kwa kutoka katika mstari wa mapambano bila commandment kuweza kuamuru watoke. Wao wanaleta sababu zao zingine zingine, na viongozi wao walikuwa wamewapangia cha kufanya, lakini wao wakaamua tu jinsi wanavyoamua wao na kutoka kwenye uwanja wa kivita na kukimbia. Kitu cha pili pia, wakati wanakimbia wakaanza kwenda na pora mali za watu. Unaona, kupora mali za watu, kuiba, hata kubaka pia. No, kunyanyasa watu njiani kwamba wako wanakimbia. Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo jeshi, mwanajeshi ukiingia katika hivi, wewe sio jeshi, ni mhalifu, ni bandi, ni mwizi kama mwizi mwingine. Kwa hiyo ndivyo mahakama ya jeshi ya tarafa ya Lubero iliweza kuamua na kusema hawa 25 watauliwa, watahukumiwa kifo. Tunaposema kuhukumiwa kifo ni kuuliwa, kama utafungwa maisha. Lakini kizuri ni kwamba jeshi la taifa limeweza kuonyesha kwamba ni jeshi ambalo linajaribu kutafuta sura ya kuitwa jeshi ambalo linaeleweka, jeshi ambalo liko na discipline, jeshi la discipline. Unaona? Na ile ndo kuweza kuonyesha sura nzuri ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tofauti na jinsi hali huko unakuta kwamba wanajeshi wanafanya madudu mengi lakini hawatahukumiwa. Ni sawa na hii kesi ambayo imetokea hapa Mboko ya wanajeshi wa FARDC kuweza kumua kamanda wao na pia kuweza kumua Mwami Simbi Charles Omari wa Mboko. Unaona? So wanajeshi kama hawa inakuwa ni kesi. Hawa vijana wa nani wa makomando ambao wamekuja kuletwa ni vurugu tupu. Hawana discipline. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu ambao wako Kongo, ni kuwa makini sana na hao vijana wape wapi hao. Hawana discipline. Kwa hiyo ni kazi ya jeshi sasa kuwa na wapa discipline wale ambao wanafanya makosa ya kijingajinga kama haya, wakipewa hukumu kama hizo. Kwa hiyo watu ama jamii ya kimataifa hapana kulalamika, maana ni moja kati ya kazi ya jeshi kuweza kuwa na discipline na kuweza kunyoosha wanajeshi wengine ili wawe mfano wa kusema kwamba wanatakiwa kuheshimu kanuni na taratibu za jeshi. Kwa hiyo ndio hali ambayo imetokea huko Lubero, wanajeshi hao kuweza kuhukumiwa kifo, na hiyo itaweza kuleta morali kwa wanajeshi wengine waweze kuwa na consigne za kijeshi na kuweza kuheshimu pia wananchi. Walikimbia Kanyabayonga baada ya Kanyabayonga kuanguka na wakakimbilia Lubero. Kwa hiyo hali huko Kivu ya Kaskazini inakuwa sio nzuri sana, lakini cha kushukuru ni kwamba vikosi vya wazalendo bado vipo vinapambana katika maeneo mengine na wako wanajaribu kumsukuma adui ili asizidi kusonga mbele. So taarifa ambazo ziko zinakuja, tutachambua haya mambo na kuweza kuwaleteni habari za moto ndugu zangu. Kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi. Tafadhali sana, naona kampeni yetu iko inazidi kuendelea. K12 tufikishe 15 na kuendelea zaidi. Endelea kuwa pamoja na sisi jamani. Mnajua kwamba sisi bila nyinyi hatuna kitu, hatujiwezi. Nyinyi ndio ambao mnatupa nguvu, nyinyi ndio ambao mnatusukuma. Kwa hiyo hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Endelea kuwa pamoja na mimi pamoja na timu yangu yote nzima, na hivi ndivyo tunavyokuanga tunafanya ili kukuletea taarifa ambazo ziko za ukweli na za uhakika, wala usiende sehemu nyingine. Asante sana na tukutane wakati mwingine.